Kuelekea mchezo mkubwa wa Yanga na Azam, katika pita pita zetu tumekutana na mwandishi wa habari mkongwe, tumekutana na mwandishi wa habari za michezo ambaye anaweza kuizungumzia kidogo mechi hii. Jumamosi ni mechi ya Azam na Yanga. Mechi hii kwanza kwa upande wako ikoje?
Mchezo utaenda kuwa mgumu. Mchezo utakwenda kuwa mgumu kwa maana ya ukitazama timu zote, yani kwamba Yanga ni katika mchezo huu akiwa na kumbukumbu ya kutoka kufungwa mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Uhuru. Na Azam mwenyewe anaingia katika mchezo huu akitoka kuwafunga Lipuli katika uwanja huu wa Taifa ambao unaenda kucheza mchezo. Kwa hiyo unakuta kila timu itaingia ikiwa na target yake, lakini kikubwa ama kila timu itaingia kwenda kutafuta ushindi. Na nadhani timu ambayo itakuwa imejipanga vyema ndiyo itaenda kuibuka na ushindi.
Yanga hawajapata matokeo kwenye mechi iliyopita. Azam wamepata matokeo. Huoni kwamba Azam wanaweza akaja na morali ambayo inaweza ikawapa matokeo kwenye mechi hiyo?
Huo ni mchezo mwingine tofauti. Yaani mchezo wa Lipuli umechezwa umeshamalizika, at the same time mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Yanga umechezwa umeshamalizika. Huu ni mchezo mpya. Ni mchezo mpya ambao ni mchezo tofauti. Kwamba the way wanavyocheza Lipuli ni tofauti labda wanavyocheza Yanga, na hata wanavyocheza Yanga, wanavyocheza Azam ni tofauti na wanavyocheza Kagera. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Azam ina wachezaji wa namna ipi na hata Yanga yenyewe ina wachezaji wa namna ipi. Kwa hiyo mimi natarajia mchezo kuona mgumu, lakini pia kwa Yanga ni kama inajiunda upya, kwa sababu unaweza kuona katika michezo 15 ya ligi mpaka sasa hivi waliocheza mafundisho zaidi ya makocha watatu. Azam afundisha makocha mawili. Yanga walianza msimu na Mwinyi, katikati akatokea Mkwasa, sasa hivi amekuja huyu kocha mpya Luke. Kwa hiyo hata Azam mwenyewe walianza msimu akiwa na Etienne Ndayiragije ambaye ametoka Etienne Ndayiragije, amekuja huyu Alistika Siwaba. Lakini kikubwa kabisa kwamba Azam walibadili mwalimu lakini hawajabadili timu. Yanga wamebadili timu, lakini Yanga wamebadili mwalimu lakini pia wamebadili timu yao. Kwa hiyo unaweza kuona ni kipindi gumu ambacho Yanga wanapitia. Mimi siwezi kutarajia makubwa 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 labda kutoka kwa Yanga, kutokana kwanza ndio timu ambayo inajiunda upya. Ukitazama timu yao almost ni mpya kuanzia golini mpaka katika safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo nauona mchezo kwa mgumu, lakini kabisa kabisa unaweza kwenda kuamuliwa na mbinu za makocha.
Mbinu za makocha zitazoamua, hizo ni mbinu. Tukirudi katikati ya kiwanja, unahisi ni maeneo gani ambayo yanaweza kuamua mchezo?
Tunaenda kushuhudia bato. Tumeenda kushuhudia bato ya Shishimbi. Shishimbi amerejea. Shishimbi katika mchezo wa Kagera Sugar kuwepo. Ya amerejea na ametrain na timu siku mbili, alifanya jana na leo atafanya, na nadhani na kesho atakuwepo katika mchezo. Na Azam pia watakuwa na urejeo wa Abubakar Salum Shwaboy. Alikuwa na majeraha ambayo alimfanya kwanza asiwepo na timu ya taifa nchini Uganda katika michuano ya CECAFA, jina lake lilienguliwa mwishoni, na pia akosekana katika michuano ya Mapinduzi. Lakini amerejea na amerejea vizuri, maana hajarejea kama kurejea. Tumeona bao la pili ambalo Azam wanamfunga Joseph Maundi, anawafunga Lipuli, pasi ya mwisho alitoa Shwaboy. Kwa hiyo unaweza kuona kuna bato eneo hilo. Na pia sijui kama kutakuwa kuna ingizo jipya. Namuona kuna kiungo Azam msajili kutoka Zimbabwe, Tigere. Sidhani kama mwalimu anaweza akamtumia, kwa sababu labda atamuingiza katika mchezo taratibu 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 mpaka labda anaweza kaja akagaini. Lakini sitarajii kwanza kumuona akicheza, labda kama akicheza ataingia kutokea sabu hiyo. Lakini kwa upande wa Yanga hiyo, ukiachana na bato ambayo naiona midfield ya Shua la upande wa Shimbi, lakini pia naiona bato nyingine ya Ditram Mchimbi na masenta beki wa Azam. Amecheza nao pale ya miaka miwili, japo alikuwa hachezi, kwa maana alikuwa anatoka kwa mkopo, lakini alikuwa na train nao, na hata mara mwisho Azam anashinda ubingwa wa challenge hapa. Mfungaji bora nakumbuka alikuwa Chilunda, lakini alikuwa anacheza naye alikuwa ni huyu Ditram Mchimbi ambaye yuko katika upande wa Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtihani mgumu, lakini Ditram ataenda kuwapa msukosuko masenta beki wa Yanga ambao anaweza kawa Lamine Moro, anaweza kawa Andrew Vincent Dante, anaweza kawapa Kevin Yondani au Alimtoni. Kwa hiyo naiona mechi ya namna hiyo.
Kwa kumalizia, kwa ubora na madhaifu ya timu zote mbili, unahisi nani anakwenda kupata matokeo?
Unpredictable. Unpredictable. Huwezi kusema timu gani inaweza kupata matokeo. Mimi na shida ya mpira bwana. Ndio maana kwanza nafanya watu zaidi ya upende mpira, kwa sababu ni mchezo ambao ni predictable. Hauwezi kukaa tu kusema Yanga anafungwa au Azam anafungwa. Mpira hauko hivyo. Wanaume 11 ndani ya kiwanja, Lazima wapambane mwanaume, yaani watu wapishane katikati. Kwa hiyo unakuta watu ambao watamka vizuri siku hiyo ndio wanaenda kushinda mechi.